Kwa kweli namshukuru Mungu, maandalizi katika eneo hili la Isaka yako vizuri, yameshafikia asilimia 95. Ningeweza kusema hivyo tofauti na awali tulivyofika. Tunaona hapa maandalizi ya reli kama mfano yamekamilika, lakini pia sehemu za kuweka bendera imekamilika, jiwe la msingi inaendelea kujengwa na kiwanja hiki ambacho tutakitumia kwa wananchi pamoja na ugeni wote kinaendelea kukamilika. Niwashukuru sana TRC kwa ushirikiano mkubwa sana wanaoendelea kufanya na hasa wa kufanya kazi kwa kuzingatia muda ili kusudi tuweze kuwapokea wageni wetu. Tunakadiriwa kupokea wageni wengi kidogo wa kitaifa, ikiwepo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango atakuwepo hapa kuanzia tarehe 17. Tutampokea tarehe 17, atapumzika, lakini siku inayofuata ambayo ni tarehe 18 tunatarajiwa kuwepo katika kiwanja hiki cha Isaka. Atafanya shughuli za hapa, lakini baadaye atahitajika na wananchi pale Shinyanga mjini. Shinyanga mjini pia nayo atafanya shughuli ya kimkoa ambayo ataweka jiwe la msingi katika hospitali yetu ya mkoa na baadaye atapumzika tena. Atamalizia siku ya tarehe 19 kwenye mradi wa maji katika mji wa Tinde. Nishukuru miradi yote inaendelea kuandaliwa vizuri na maandalizi yako vizuri. Cha msingi tu nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye hayupo, kwa alika wananchi wote kushiriki. Lakini pia maandalizi mazuri yamesafiri kwa wale watu ambao wako mbali. Kuna treni yetu ya shirika la reli TRC itatoka Tabora kuja hapa Isaka, lakini nyingine itaanzia Seke Bugoro kule wilaya Kishapu, na itakuwa na vituo viwili cha Songwe, Seke Bugoro, lakini pia na Songwa. Itapitia Shinyanga kuja hapa Isaka. Tunatarajia kuwa na wananchi wengi na wananchi wanazidi kuhamasika kwa sababu wanaipenda serikali yao. Chukue nafasi hii sana kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee tunavyotekeleza miradi hii mikubwa ambayo inaendelea kukamilika. Basi niwaalike wananchi wote kufika katika eneo hili siku ya tarehe 18 na kuendelea na ratiba zingine na kutoa ushirikiano mkubwa kwa wageni wote wote watakao kuwepo hapa.